Casanova ahukumiwa miaka 15 gerezani.
Rapper Casanova.
Rapa Casanova, ikumbukwe pia mwaka 2020 huyu jamaa alishtakiwa na genge lake la kihalifu.
Okay.
Hasa rapa kutoka nchini Marekani Casanova amehukumiwa kifungo cha miaka zaidi ya 15 gerezani kwa mashtaka ya biashara haramu, mauaji, dawa za kulevya na pia kujihusisha na genge la kihalifu liitwalo Untouchable Gorilla Stone Nation, lakini pia kumiliki silaha kinyume na sheria.
Okay. Kumiliki silaha sio shida, ila kinyume na okay.
Sheria umeruhusiwa,
Una vibali,
kwa nini umiliki?
ndio tatizo linapoanzia hapo.
Lakini kumbuka kwamba 2020 Casanova pamoja na genge lake hilo ambalo nimelitaja walitajwa kuhusika katika mauaji ya kijana mwenye umri wa miaka 15 huko nchini Marekani, na hivyo kufanya Casanova ashtakiwe kwa kosa la kujaribu kufanya mauaji. Lakini mwaka 2018 alikamatwa na kilo 100 za bangi. Leo hii Docho ambapo nazungumza, Rapa Casanova ahukumiwa miaka 15 gerezani. Of course kwangu mimi naona ana deserve.
Bwana, kwa tuhuma hizo na kama mahakama husika zimeweza kumkuta na hatia, anastahili kupata anachostahili, na ndio maana nakwambia malipo ni hapa hapa dunia.
Ana deserve kabisa. Oh yeah. Duniani.
Kwa hiyo kama ni sahihi mahakama au mahakama husika zimemkuta na hatia, ni sawa tu akaenda.
Binafsi ni kitu gani ambacho unakipenda kwa Rapa Casanova?
Sioni chochote cha kupenda kwake kulingana na matukio ambayo yuko nayo. Nitapenda nini sasa mimi? Siwezi nikapenda chochote. Sasa unaweza kupenda kitu kwa mtu ambaye anaweza kupoteza uhai, hasa wa kijana mdogo.
Miaka 15.
Unaweza ukapenda nini kwa mtu ambaye ana tofauti na hivyo tu, anajaribu kuiharibu jamii yake kwa kusambaza na kuuza madawa ya kulevya.
Miliki risasi. Lakini msanii ni kioo cha jamii unajua.
Sasa ukiona hivyo jua haja deserve kwa kioo. Maanake hicho ni kioo ambacho hakionyeshi. Tafsiri nzuri ya kioo ni kuonyesha kile ambacho kinaonekana upande wako.
Tuseme kwamba Casanova amekiuka miko ya usanii.
Tunaiga nini sasa kwenye kioo hicho? Exactly 100%, 100% kwa kile ambacho amekifanya. As long as kama mahakama husika, narudia pale pale, zimemkuta na hatia kwa asilimia zinazotakiwa.
Basi mimi nasema kwamba mwache akakae nyuma ya nondo.
Na ndio sehemu ambayo nadhani ana deserve kwenda ku.
Atajifunza.